Safi mtazamaji, nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba kumbe vitisho vile vya Ruto, Gachagua, Kindiki, akina Malala, akina Cherargei, kumbe ndo kachumbari ya hii kitu jamani, ndo inafanya hii kitu inakuwa tamu zaidi. Wakenya wamejitokeza kabisa leo kutoka sehemu zote, and mnatakiwa kujua Raila anakuwaga ni kuongoza tu, yani tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kama ni Jumatano kama ya leo hivi Jumatano, watu wanajitokeza, alafu kila kitu kinakaa vizuri. Na hii hapa inakuonyesha vizuri kabisa wewe ambaye unajiita mtu wa Kenya Kwanza, wewe ambaye unajiita kiongozi wa Kenya Kwanza, kwamba Raila ana uwezo wa kuicontrol nchi hii hapa. Hata nyinyi mkiwa kwenye ofisi, yeye anaweza akaicontrol akiwa nje. Na mmeona vizuri kabisa, yeye alisema tu Wednesday itakuwa kubwa na ikakuwa kubwa zaidi. And cha ajabu ni kwamba hata kabla sijakuonyesha hiyo press ambayo amefanya Raila Odinga, mmeona kitu ambacho kimefanyika. Polisi bado wamesimama kwenye gate lake Raila Odinga wakifikiria Odinga hajatoka. Waliamka asubuhi sana kwenda kutafuta Odinga kwenye boma lake huko Karen. Kidogo kidogo hiyo polisi wanashtuka, ah, Raila anafanyia press huko Jaramogi Oginga Odinga nani Foundation huko Upper Hill. Wao wakisubiri kuona Raila anatoka kwenye, eti Raila anatoka kwenye nani boma lake, wakidhani Raila ataenda kwenye street. Haikuwa namna ambavyo walikuwa wanataka. And Raila ni mjanja. Yaani kama kuna mtu amwezi mkatime ni Raila Odinga. And mmejionea wenyewe. Mimi sitaki nipoteze muda mwingi sana. Nataka tuitazame hii press ambayo amefanya Raila Odinga sasa hivi tu dakika chache zilizopita. Muone ni kitu kipi ambacho anasema, na anasema bado hii ndo mwanzo, yaani kuna nyingine sasa inakuja very very heavy, so watu watulie, mambo bado yatakuwa ya moto very soon. And in the meantime, hata kabla tujaitazama hii video, nikukumbushe tu kwamba tunamalizia mchango wa mmoja wetu ambaye alipoteza maisha yake juzi kati, wiki kama mbili zilizopita, and anaitwa Sarah, and familia ili reach out ikasema tusaidianeni, Sarah atoke hapa Nairobi apelekwe nyumbani, asafirishwe, apumzishwe kwa njia ambayo inatakikana. Jamani, 50 bob challenge bado inaendelea. Kwa wale ambao bado hawajafikisha mchango wao, jamani, leo kwangu, kesho kwako, kidogo hicho chako ambacho unakidharau, unakiona ni kidogo sana, unaona kama aibu fulani, wewe fikisha tu kwenye hizo details, alafu kila kitu kitakaa vizuri sana. In the meantime, yani mambo ni mengi jamani, angalia hii press narudi muda usio kwa mrefu. Bye bye.
Hello? Are we ready? Yes. You may be seated. So media ready? Yeah. Well, a statement on the second Kamukunji protest, July 12th, 2023. The second Kamukunji meeting got off to an excellent start and proceeded across the country. Kenyans have come out in their numbers in Eastern, Northeastern, Coast, Nyanza, Central, Western, Rift Valley, and Nairobi. As we had said, Kenyans returned in the second wave of new masses, in masses, on board in search for better life for themselves. People are determined to decide for themselves how they are going to shape their day to lives, and now that they have been abandoned by their leaders. People have come out even in the most remote parts of the country to express their displeasure with the Ruto regime. The message is out loudly and clearly that Kenyans are tired. Watu wamechoka. Kenyans are tired. People are tired of new promises on top of old promises. People are tired of being ignored. People are tired of being told what to do and when to do it. People are tired of going to bed hungry, facing the new day hungry, and returning to bed hungry. People are tired of walking from one corner of this City to another, one town to another, one office to another, trying to find a job and finding no job. Parents are tired and ashamed of returning home empty-handed in the evening after an all-day struggle to get something for their families. People are tired of economic and social stagnation they find themselves in. People are tired of rules and askaris everywhere whose sole purpose is to kick every coin we make and take it to Ruto as tax, while we go home with nothing for our families. Unfortunately, our otherwise peaceful protest has been accompanied by injuries and possible deaths in various parts of the country. Police have shot, injured and killed protesters in various parts of the country, including here in Nairobi. Scores of protesters have been arrested for participating in an exercise that is clearly protected by our constitution. As usual, it is the police maiming and killing the people. Slowly, ours is degenerating into a police state. We must not allow it to happen to our country again. We have always said that these meetings remain peaceful until police decide to break them up with bullets and tear gas. On Monday, I was able to get into town, address Kenyans, and disperse peacefully without any injuries or deaths. This was because police did not try to break up the meeting. Yesterday, we were at Kenyatta Market. We were able to have lunch and hold impromptu meeting with the people that ended peacefully because there were no police. All our engagements are peaceful until the police show up. Late last night, we received intelligence of a most heinous plan by Kenya Kwanza to ferry armed goons who would attack peaceful attendees of our rally in Kamkunji. These goons had express orders to shoot directly into the crowd while enjoying police protection. Early this morning, our crew, who had been sent to set up the stage at Kamkunji, were attacked and their equipment damaged. Some were arrested. In line with the intelligence we received, armed goons have this afternoon descended on Kamkunji grounds and shot indiscriminately into the crowd. Police have used water cannons to disperse those peaceably assembled there. In order to protect our people and avert more injury and loss of lives, we have taken the strategic decision not to proceed with the rally at Kamkunji grounds this afternoon. In any case, the police have made the point. We take this opportunity to thank Kenyans for taking up our call to fight for ourselves. This struggle is not about Azimio or any party in particular. This is now about Kenyans refusing to move on until they get a good deal. We agree with them. This time around, there's no moving on until Ruto shows a readiness to listen to and respect the people. People deserve a deal, not bullets and tear gas. Kenyans clearly understand that if they let Ruto get away with his present display of disrespect, dictatorship and contempt for the people, he will try to get away with many other bad things.
Kenyans understand that suffering will be the new normal if Ruto gets away with the Finance Act and the many other dictatorial political and policy decisions he's currently pursuing. So there is no moving on until Ruto comes out openly and agrees to repeal the Finance Act and embarks on other measures to lower the cost of living. There is no moving on until Ruto comes out loud and clear with the need to have a bipartisan reconstitution of IEBC, reinstatement of the fired IEBC commissioners, until he commits to respect and stops interfering with other political parties. The fight for multi-party and a new constitution was so painful, so deadly, and so costly that it could not have been in vain. We did not fight for a new constitution and multi-party only for Ruto to take us back to the 1980s. Kenyans will not accept it. It will be trial by fire many times, but we have been through trial by fire before. So we soldier on. As Kenyans, we have a duty to liberate ourselves as we have always done. It has never been easy. It will not be easy, but it has to be done. With the unity and commitment, we will force Ruto to give Kenyans a good deal. We will shortly communicate the third wave and the next course of action. With the unity, we shall overcome. Any question?
I think the statement is elaborate, and members of the press, I think that's enough for us.
Nataka kutoa shukrani kwa Wakenya wote popote wako kujitokeza na kuitikia wito wetu na kujitokeza kwa njia ya amani na kufanya maandamano ya amani.
Okay.
Leo jamaa wameona wenyewe ati punda ya Kenya imechoka. Wamejitokeza wenyewe kila mahali, pembe zote za Kenya wamejitokeza na wameonyesha dhahiri shahiri ya kwamba wako tayari kuitikia wito wetu ya kuona ya kwamba Kenya inarudi kwenye msingi bora ya utawala. Kenya wameona mengi zaidi, gharama ya maisha imepanda zaidi, watu wanaumia, gharama ya matibabu imepanda, karo ya shule imepanda, nauli imepanda, bei ya chakula hata unga na kadhalika zote zimepanda. Kwa hivyo kila kitu sasa imekuwa ni adimu kupatikana. Lakini vile Wakenya wanajitokeza, sisi tuko pamoja na Wakenya. Sisi kama wanaazimio tuko pamoja na Wakenya. Tulisema jana na nitarudia tena, tunataka Ruto aheshimu haki ya Wakenya, vile vile aheshimu vile Wakenya waliamua kwa upande wa uchaguzi. Wale wabunge ambayo walichaguliwa na tikiti ya chama cha Azimio, kama wanataka kuvuka mpaka waende ng'ambo nyingine, wafuate sheria ambayo inatakikana, kujiuzulu, rudi kwa wananchi. Vile vile tunasema waache kujaribu kunyakua vyama vya Azimio kama Jubilee Party kupitia kwa ile mahakama karagosi ambayo ameunda, Political Party Tribunal. Jubilee Ni mwanachama wa Azimio na walitangaza, walifanya mkutano yao na kuteua viongozi wapya. Wawache kuingia ndani hiyo na kuleta uamuzi bandia ati kujaribu kunyakua Jubilee. Hayo ni mambo ambayo yanaweza kuleta maafa katika taifa letu. Tumesema wale wabunge wa Jubilee ambayo wamesema wanataka kuvuka mpaka sababu ya umalaya wa siasa waende, lakini wache chama cha Jubilee ndani ya Azimio. Yote tuko pamoja. Nataka kuambia Wakenya shukrani sana kwa ukarimu wenu, kwa ujasiri wenu, kwa ukakamavu wenu, kusimama imara na sisi kwa hii vita. Tuko pamoja na mimi na hakika tutafaulu.